Ni aibu kubwa na ni hasara kubwa wakati itakapokuwa sisi hatuna tarikhi, hatujui sira ya Bwana Mtume Muhammad. Tunavyojua sira na tarikhi za watu wengine ni pakubwa zaidi kuliko kumjua Bwana Mtume Muhammad. Bal katika hasara itakayopatikana kwa umma, bishara zilivyokuja ni kwamba mmoja wao akhiru zaman atapita mpaka katika mji wa Madina aseme huna kana nabii, hapa kulikuwa kuna mtume lakini la naarifu ismahu, hatujui jina lake. Mtu amepita katika mji wa Madina, wakati utafika, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituoneshe vitu kwa hivyo na aturuzuku husna al-khatima inda al-maut. Lakini watu watakavyokuwa wamemwepuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, itakuwa mpaka tarehe yake na historia yake haijulikani. Na wakati itakapokuwa yazungumzwa tarehe yake na historia yake, ili watu wamjue na wamwelewe na wapate kuyateka yale ambayo alokuja nayo, na wapate kufuata muongozo wake na wapate kuingia katika nuru yake, basi hutokea na wengine wakasema hayo bala mambo ya kufru, hayo mambo ya ushirikina, hayo mambo ya uzushi, msipoteze watu kwa kueleza historia ya Muhammad. Ikiwa historia ya Muhammad haitoelezwa, ielezwe historia ya nani? Ikiwa watu hawatovishwa Muhammad ibn Abdullah katika vifua vao na katika nyoyo zao, kuvishwa katika vifua vyetu na nyoyo zetu historia ya mtu gani? Ikiwa watu hawatojazwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad, kujazwa mahaba ya mtu gani katika nyoyo za Waislamu na nyoyo za binadamu? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mwampenda kweli Mwenyezi Mungu nifuateni. Ya jamaa, ittibaa haiji illa ba'da al-ma'rifa, illa baada ya kumjua yule mtu. Waweza kumfuata mtu bila kumjua? Haiwezekani, jambo kwamba mustahil. Ya jamaa arifa kwanza, ya jamaa arifa kwanza kumjua mtu, kisha baada ya kumjua mtu huingiwa na mahaba wewe kumpenda yule mtu, ndio jambo la pili linalofuata. Kisha baada ya kwamba umempenda, itibaa automatic huja. Sala ya tarawih kwa wewe haitokuwa uzito, unajua kwamba hii ni katika sunna ya huyo ambaye nimemjua nikampenda. Swala ya tahajjud, qiyamul layl, haitokuwa uzito kwa wewe kuacha usingizi wakati ukijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu ninayempenda, niliyemjua, ninayemfuata, alimwambia inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli nisfahu thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Kwa hivyo mimi kuwa na yeye huyu na mimi kusimama usiku, pale wasikia raha ukisimama usiku. Lakini itakapokuwa sisi hatumjui, hatukupata maarifa yake, ndio yale mahaba yanakuwa machache katika nyoyo zetu. Mahaba yakiwa machache katika nyoyo zetu kwa Muhammad ibn Abdullah, ndio ile ittiba inakuwa ni haba tembe sana, kukurubia kusema hakuna ittiba. Hata tukafanya huwa tusikia uzito, haya maliziki basi, haya bana malizike, uende wapi? Takuwa katika mambo yangu bana, kuna mambo mengi. Kuna jamaa, kuna ahla, kuna mambo matamu zaidi ya Muhammad ibn Abdullah. Mpaka kuuliza lugha hizo, haya maliziki haya. Hunu mwezi bwana, saumu jamani kali. Law ya'lamu an-nasu ma Ramadan latamannu an takuna sanatu kulluha Ramadan. Mtume amesema leo watu wangelikuwa wajua Ramadhani ni kitu gani, wangelitamani mwaka mzima uwe Ramadhani. Vipi Rasulullah tamani? Asema yeye, kwa sababu hapo watu watakuwa wamemjua, na baada ya kumjua itakuwa mahaba yamfanyaje? Yamejaa. Baada ya mahaba kujaa, yale mambo yake watu watakuwa wayakisikilizia ladha tamu. Kila ukifanya wewe sikia tamu, kwa sababu wafanya mambo ambayo umeletewa na mtu ambaye wampenda uliyemjua. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, nifuateni mimi ikiwa nyinyi mwampenda kweli Mungu. Yuhibbukumullah, natija itakuja, Mungu naye subhanahu wa ta'ala atawapenda. Tuondoke katika Ijumaa ya leo na tueneze habari hizi ya kwamba mimba ya Sayyidina Muhammad ilianza katika mwezi wa Rajab, na safari ya Isra na Mi'raj ilipatikana katika mwezi wa Rajab, na ukombozi wa Quds Sharif na Mayahudi kumalizika, utamalizika nguvu zao na uadui wao katika mwezi wa Rajab biidhnillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalize nguvu zao. Sayyidina Salahuddin al-Ayyubi wakati alipokuwa aenda kuikomboa Al-Quds, alhamdulillah, hadikum Allah subhanahu, alisitisha jeshi lake, hakutaka kuingia Al-Quds Sharif, na ajua wazi nishawamaliza Mayahudi, akasema nitaikomboa Al-Quds Sharif Lailat al-Isra wal Mi'raj, usiku wa kuamkia 27 Rajabu, usiku ule ambao Sayyidul Mursalin Aliingia katika msikiti kama ule na akawaswalisha mitume wote alayhi wasalam. Salahuddin al-Ayyubi akaikomboa Al-Quds Sharif katika mwezi huu wa Rajab. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa ataka kutendea wema kwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad, akaianzisha mimba yake katika mwezi wa Rajab, na kama alivyotuelezea katika Qur'ani kwamba alimkirimu Bwana Mtume Muhammad kwa kumuondoshea huzni, kwa kumpatia safari ya kumpumbaza katika mwezi wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee ndugu zetu kule huzni walizonazo, awaangamize Mayahudi, awaangamize aadaul Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunusuru Uislamu na Waislamu. Tuupokee mwezi huu na tuishi ndani yake kwa kuepuka ya dhulma na kwa kuyafanya anayoyataka Mungu na kukithirisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyapitisha katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akisema katika mwezi huu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na tutakuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.